Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico amesema kuwa nchi yake haitaruhusu Ukraine kujiunga na NATO maadamu ataendelea kusalia madarakani. Kuiingiza Kiev katika muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani kungezua vita vipya vya dunia, alionya katika mahojiano na shirika la utangazaji la STVR siku ya Jumapili iliyopita. Madam mimi ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Slovakia, nitaongoza wabunge ambao ninawadhibiti kama mwenyekiti wa chama. Wasikubali kamwe wanachama wa Ukraine katika NATO, Fico alisema na kuongeza kuwa kuingia kwa Ukraine katika NATO kunaweza kutumika kama msingi mzuri wa vita vya tatu vya ulimwengu. Fico, mkosoaji wa muda mrefu wa msaada wa kijeshi wa kifedha wa Magharibi kwa Ukraine, amesisitiza kuwa mzozo huo lazima utatuliwe kwa njia za kidiplomasia. Alionya mara kwa mara dhidi ya kuongezeka kwa mzozo zaidi na Moscow. Kujiunga kwa nchi mpya lazima kupitishwa na wanachama wote 32 wa NATO waliopo, huku mabunge ya kitaifa yakipiga kura ya kuunga mkono au dhidi ya wagombeaji. Kiev iliomba rasmi kujiunga na NATO mnamo Septemba mwaka 2022, ikitoa mfano wa mzozo unaoendelea na Urusi. Ingawa majimbo mengi ya Magharibi yaliunga mkono hadharani matarajio ya Ukraine, yamekataa kutoa ramani halisi ya barabara au ratiba ya kutawazwa kwake. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri mnamo Julai kwamba hatutakuwa katika NATO hadi vita vitakapomalizika nchini Ukraine. Urusi inauona upanuzi wa NATO upande wa mashariki kama tishio la usalama na imetaja ushirikiano wa Ukraine na muungano huo kama moja ya sababu kuu za mzozo huo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya mwezi uliopita kwamba kutumia silaha za masafa marefu zinazotolewa na nchi za Magharibi kwa ajili ya mashambulizi ndani kabisa ya Urusi itakuwa sawa na kuhusika moja kwa moja kwa NATO katika mapigano. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.